Na mtazamaji, karibu, tunaendelea na mazungumzo yetu katika siku ya leo, ikiwa ni mada ambayo si nzuri sana kwa sababu ina machungu sana ya watu kutafuta jitihada za hapa na pale ili kuwapeleka watoto wao shule wakasome. Muthoni uko mbali na kwamba nimekuleta hapa kama mtaalamu wa masuala ya elimu. Pia nimekuleta hapa nikiwa na imani kwamba hizi sauti za ndugu zangu utazipatia suluhisho.
Kabisa.
Manake najua kwamba unapenda elimu na unapenda maendeleo ya ndugu zetu wanaotafuta elimu. Na ukiangalia washajaribu kwa wale watu ambao waliamini kwamba watasaidika kwao. Tunawasaidia vipi hawa ndugu zetu ambao wako hospitali?
Na niseme kwamba mimi zaidi ya kukuwa mtaalamu mpya ni mwanaharakati wa haki ya elimu, na ninajua kweli kabisa nimepigania haki ya elimu kwa muda sana, na nashikwa na huzuni sana ninapoona kwamba miaka mingi ya kazi ngumu ambayo tumefanya, tumepigwa na polisi, tumewekwa jela kwa sababu tu ya kuhimiza serikali wekeza pesa katika kusaidia hawa watoto.
Naam.
Na naona sasa ni kama huo wito utaamka. Mimi kwa maoni yangu ni kwamba hawa watoto hawatarudi manyumbani. Nitaenda nao moja kwa moja hadi kwenye ofisi ya waziri wa elimu, na ili tukuwe na mazungumzo naye. Kama ni barua ataandikia kila mtoto aende shule. Ninaona wanapeana pesa za Nyota 20,000, kila mzazi akipewa hiyo 20,000 tutaweza kusuluhisha. Na ndiposa nimeitana, hata nimeita wengine wananiandikia SMS wananiambia tuko kwenye manyumba. Mimi ninashukuru sana Citizen kwa kutupa evidence. Manake tunaposema watoto wako kwa nyumba tunanyamazishwa. Kila mtoto wako shuleni. Nimeita watoto wote ambao wako kwenye manyumba, njooni Jogoo House, hapo ndipo waziri wa elimu anakaa. Njooni Jogoo House, tuwe na mazungumzo, hata kama ni leo, hata kama tutalala huko kesho kutwa, kila mwanafunzi ni lazima akuwe shuleni. Ninapoangalia msichana kama huyu ama huyu, wiki tatu kama hayuko shuleni, tutakuwa tuna discuss kuhusu amepata mimba, maisha yake yote yameharibika vile. Ona vijana kama hawa, kijana anapoketi kwa nyumba hajaenda shule, wenzake wako shule, ni vipi ambapo hawa watoto wataingia kwenye depression? Kwa hiyo tunapoongea kuhusu swala la elimu, ni swala ambalo ni deep sana na ni swala ambalo linafaa kuwekewa maanani sana. Jana nilipoangalia wabunge jinsi ambavyo walikuwa wanaongea na waziri wa elimu, mimi ningependa kusema kwamba hata kama tunasema kwamba wizara ya elimu imelegea, ni lazima tuulizane, wewe mbunge, mbona unajua vizuri kwamba 22,000 nyinyi wenyewe bunge ndio mlikata hizo pesa kuhakikisha kwamba unarudi kuuliza waziri wa elimu mbona hajatuma pesa? Mwache unafiki. Manake nyinyi mnapoketi,
Kwa kauli zao ni kwamba hawaridhishwi na kinachoendelea na katika wizara. Maana walimsikia anasema wanashangaa kwamba pia wakati mwingine wizara, waziri tumeona taarifa tumefanya kwamba afahamu gharama hata ya kusomesha mwanafunzi.
kabla useme ni nani anafaa kuelewa gharama, wewe kama MP, nyinyi kama MP, kama nyinyi hamjui gharama, mnapeana pesa based on what? Kwa sababu nyinyi ndio mnakata bajeti, nyinyi ndio. Mimi niko na uhakika waziri wa elimu aliwakilisha bajeti ya kukava the 22,000. Kina nani ndio walikata hiyo bajeti? Kimani Ichung'wah, unamsikia saizi akisema kwamba PS ni mtepetevu, lakini wewe ndio kiongozi wa biashara ya serikali katika bunge. Tueleze, mbona wewe unakata pesa za watoto lakini pesa za empowerment zinapatikana? Wanasiasa tafadhalini, wacheni kufanya siasa na elimu. Mnapofanya siasa na elimu, haya ndiyo matokeo. Mnapofanya siasa na elimu, haya ndiyo matokeo. Nimekusomea message kutoka kwa Mary Hill. Mnapobishana na sisi kwamba mmetuma 22,000, sisi tunawapa evidence. Wacheni kuweka fitina kwa walimu wakuu wa mashule. Hamjatuma fedha za kutosha shuleni, and that is a fact. Ndiposa unaona mwalimu anaenda anakaisha wazazi chini, anawaambia hapa tumefika ground. Serikali haijatuma zile fedha ambazo imesema imetuma. Kwa hivyo tufanye nini? Wazazi wanatozwa pesa. Tumerudi mbali sana. Na mimi ombi langu katika hii government ya William Ruto, tafadhali rudisha elimu mahali ambapo uliipata. Usiendelee zaidi na hapo. Hatukuambii ufanye chochote. Rudisha elimu mahali ambapo ulipata. Hatujakuwa na, wewe ni shahidi kwamba hatujakuwa na kilio kama hiki kwa miaka mingi. Hakuna kitu CBC imekuja kufanya, no. Ile kitu imeendelea saa hizi ni kwamba kuna utepetevu. Siku hizi walimu wakuu hawaogopi wizara ya elimu. Wakati wa Magoha, wakati wa Matiang'i, hatukuwa na mambo kama haya. Walimu hata hawakuwa wanaketisha wazazi chini kuambia mtoe pesa.
Mimi nilikuwa katika hii task force. Na nakumbuka ndio serikali implement 53,000. Tulifanya mgomo mkubwa sana. Mimi niliwekwa ndani, lakini matokeo yake ni kwamba elimu ikarudi 53,000. Wakati tunaongea saa hizi wamewacha kabisa, na mtu asibishane na sisi. Ukibishana na sisi kutuambia ni 22, sisi tunakuitisha evidence. Kwa sababu wakati wa sasa ukijaribu kusema iko hivi iko hivi, unaambiwa wewe ni mrongo, wewe sijui hautaki nini. Swala la elimu halina uhusiano kabisa na one term ama two term, halina uhusiano. Tuache kabisa siasa katika sekta ya elimu, tusemezane. Je, tulikuwa wapi wakati ulikuwa unachukua serikali na wakati wa sasa tuko wapi? Mbona wewe rais unasimama unasema watoto waende shule na hii uniform, lakini kesho mtoto anaenda pale na mwalimu mkuu hata haogopi, hata haogopi. Mwalimu mkuu haogopi amri ya rais. Mbona tumefika mahali ambapo tumefika? Ni kwa sababu huyo mwalimu atakwambia ukweli. Mwalimu atakwambia haujatuma pesa, niwape nini hawa watoto? Mwalimu wakuu, hata waziri wa elimu ndio naambia wabunge.
Kwa sababu alikuwa anaja hapo hapo, kwa sababu kama naona kama rais ametoa agizo, ni waziri wa elimu kuhakikisha kwamba anatoa taarifa rasmi kwa viongozi wote wa shule kwamba hili ni agizo hivi na hivi. Lakini kama jua kama ni kauli ambayo haina ithibati, kama alivyokuwa amezungumza wakati wa nyuma Evelyn Abisai anasema kwamba kama ni kauli na akifika pale mwalimu mkuu anakuambia sawa, nitakupokea, atakula nini, atafanya nini, atafanya, akikupa yale maswali pia unaelewa kwamba huyu anasema maneno.
Shida ya hii nchi, shida yetu saa hizi, wakati tumefika shida yetu saa hizi, hata tukimfufua Magoha ambaye alikuwa waziri ambaye kabisa alisimama katika laini na president haweki priority kwa education, itakuwa ni bure. Shida ya mashule saa hizi ni investment. Hatutumi pesa shuleni. Kwa hiyo namuuliza rais, watoto ukisema wote waende shule na haujatuma pesa, itakuwaje?
Naam.
Ule mwalimu atafanya nini na watoto?
Swali zuri kabisa na mmeweza kusikia, nafikiri mmeweza kusikia taarifa za wazazi wengine na wanafunzi. Kila mzazi amejitahidi kusema la ukweli. Na kuna mmoja amepata hiki, amekosa hiki, amepata hiki. Ili watoto wako waende shule. Mmeweza kusikia kuna ombi la kwanza kama alivyozungumza ndugu yangu hapa Muthoni, ni kwamba angependa mkiondoka kishe amewafikisha moja kwa moja kwa waziri katika siku hii ya leo, waziri wa elimu, ili mkiondoka pale kila mtu awe anajua kwamba kesho, kesho kutwa kuna safari ya kurudi shule, atachukua kama hilo jukumu. Lakini wewe kama mzazi katika hili swala la elimu, kwa sababu leo tunawapeleka kina Zaina na kina Fatuma, lakini bado kuna wengine wanakuwa, unadhani ni kitu gani ambacho unaonekana kifanyike ndio iwe ni kutatua shida za elimu kabisa?
Ile kitu itafanyika, ni kama nasikika.
Naam. Na unasikika?
Ile kitu itafanyika kwa Wizara ya Elimu
Naam.
ni ukweli. Watu wazungumze ukweli, kwa sababu ukiwa unasema na hautendi haitasaidia. Ni lazima ukisema, sema na utende, kwa sababu kuna wengine nyuma watakuja kusikia, watasema waliwaambia muende shule. Hata wengine watoto wanaambia, si mliambia muende shule, watoto wadogo wadogo wale hawajui kitu. Walisema muende shule, mbona muendi shule? Wale wanaongea hivyo kwa sababu hawajui. Unaona?
Na watadhani kama pengine wewe upendi elimu na watoto.
Ni kama open ehe. Sasa wale wanaona mama, mbona waliambiwa waende shule na waendi? Sasa wao wataona ni kama watoto ni wadogo, lakini wataona ni kama serikali inadanganya watu wakubwa. Unaona? Wanaambia watoto waende na wengine wakifika huko hakuna kitu. Unaona? Sasa ile kitu iko tu ni kuzingatia ukweli.
Naam. Kwa ukweli na uwajibikaji.
Ukisema useme tu ukweli na wakati basi.
Na bila shaka ndivyo anavyosema Fauzia, anasema kwamba kinachofanyika ni kwamba tusiwe tunaongea tu, lakini tuongee na tuwajibikie kile ambacho tunaongea. Maanake nyumbani jamii inawakuta wazazi ni wazazi wa ovyo tu, kwamba rais alisema lakini bado watoto wako nyumbani, kwa sababu sio kila mzazi atabisha hodi amueleze kila mtu kwamba nilienda tukarudishwa, nilienda tukarudishwa. Kwa hiyo unajenga picha ya kwamba wapendi elimu, unajenga picha kwamba watoto hawataki kwenda shule, kumbe mzazi asharudi shule lakini hali imekuwa ngumu. Nataka tuweze kumsikiza rais akiwa na mpango wake endelevu unaoendelea wa Nyota, alafu tukirudi tuzungumze na wageni wangu.